Seen people raise issue with the absence of the deputy president in the political scene. I mean, deputy president can also relax at times. I think he's been worked up for some time. He's now taken a break for a week or so. Let him relax. I hear tomorrow he'll be in Nyeri. When he'll be there, he'll speak by himself. But for now, it's been very tough on him. But the most important thing, even in those people in the political space, we must shun blackmail or blackmailing others for us to survive in the political scene. It's important for us to stop the personality discussion and focus just on development. Having said that,
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni mbunge wa UDA anayewakilisha eneo bunge la South Mugirango kutoka Kakamega County, Sylvanus Osoro akizungumza kuhusiana na kimya cha Rigathi Gachagua, na amesema ya kwamba licha na kuwa Rigathi anapitia mambo mengi, lakini ameona ni vyema achukue likizo kidogo, lakini kesho atakuwa anafanya mkutano wa kisiasa kule Nyeri County baada ya kuwa kimya alipozungumza kuhusiana na ule mpango wa kusupport one man one shilling one vote pale Mount Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.